Katika kuanza uhusiano mpya wa kimapenzi, wapo wanaosema usitake sana kujua historia ya huyo uliyetokea kumpenda. Wanaosema hivyo wanasimamia ule msemo wa kwamba ukimchunguza sana bata huwezi kumla, licha ya ukweli kwamba nyama yake ni tamu sana. Lakini wapo wanaosema kwamba usianzishe uhusiano na mtu bila kuijua historia yake angalau kwa ufupi. Mimi naungana na hawa wanaosema kwamba ni vyema kuijua historia hata ya juu juu kuhusu huyo unayetaka kuwa naye kwenye mapenzi. Kwa nini? Kwa sababu ya historia ya binti mmoja aliyekuwa anaitwa Sofia. Sofia au Sophie kama wengi walivyokuwa wamezoea kumuita, alikuwa ni binti mmoja mzuri sana kimaumbile na kisura pia. Huyu alizaliwa Dar es Salaam na kukulia maeneo ya Magomeni, Kagera. Msichana huyu alikuwa akiwachanganya sana wanaume na kila alikopita alitongozwa hadi akaona kero. Awali alikuwa na msimamo mkubwa wa kutokuwa tayari kuchezewa na mwanaume yoyote. Lililokuwa moyoni mwake lilikuwa ni kumpata mwanaume mwenye mapenzi ya dhati kwake ili amuoe, lakini wakati akiwa na umri wa miaka 18 alianza kuishiwa nguvu ya kukabiliana na vishawishi vya wanaume wa Kware na akaanza kujiachia. Akawa sasa akamatiki na alilala na kila mwanaume aliyemshobokea, hasa wale waliokuwa na pesa. Kimsingi binti huyu aliingia kwenye kundi la malaya. Hakuna mwanaume mkware pale mtaani ambaye hakumuonja, na mbaya zaidi sasa, kila aliyekuwa akitembea naye awali alijiona ni mwenye bahati kwa kuwa wa pekee kwa msichana huyo, lakini baada ya mapenzi ndipo walipogundua kwamba kwa wakati huo binti huyo hakuwa si chochote wala si lolote, alikuwa akigawa kama pipi. Kilichokuja kuwachanganya wanaume wengi pale mtaani ilikuwa baada ya taarifa kwamba Sophie aliwahi kutembea na PDJ mmoja ambaye ni mwathirika. Pale mtaani wanaume wakaanza kumgwaya, hakuna aliyepata nguvu tena ya kumtongoza, na kila aliyetembea naye alihisi na yeye tayari ameshaambukizwa. Wengi wakaanza kuishi kwa matumaini hata kabla ya kwenda kupima. Cha ajabu, Sophie ndio kwanza alikuwa akizidi kuwa na mvuto wa ajabu. Alipoona mambo yameharibika pale mtaani, akawa amehamia Sinza jijini Dar es Salaam. Huko nako aliendeleza mchezo wake huo huo wa kubadili wanaume. Wapo waliofikia hatua ya kutangaza ndoa bila kujua hata huko alikotoka historia yake ilikuwaje. Wengi hawakuwa na haja ya kujua historia yake, walivutiwa na muonekano wake tu. Wanaume wakafikia hatua ya kupigana eti kumgombea Sofia. Wakati huo binti huyo alikuwa kipesa zaidi, waliokuwa na kisu kikali ndio waliobahatika kula nyama. Sophie akawa anakula vichwa kama hana akili nzuri. Lakini siku ya siku akaanza kuumwa bila hata kwenda kupima, akajua kinachomsumbua, akajua tayari ameshaokoa. Na ukweli ni kwamba kwa wakati huo tayari binti huyo alikuwa ameshaathirika. Baada ya kuona hivyo, akaamua kubadilika. Akaona cha msingi kufanya kwa wakati huo ni kumrudia Mungu wake. Akaanza kuswali huku akiwa na muonekano wake ule ule, hakuonekana mgonjwa na usoni mwake hapakuwa na alama kwamba binti huyo alikuwa malaya huko nyuma. Lakini pale mtaani wanaume wakaanza kumgwaya. Waliokuwa wakiendelea kudate naye ama kuchanganyikiwa naye walikuwa ni wale wasiomjua, na wakati huo ndio akawa sasa na msimamo kwamba hataki tena kuchezewa, bora apate mwanaume wa kutulia naye. Katika tembea tembea yake ndipo akakutana na kijana Abraham, mwanaume ambaye alivutiwa sana na Sophie, binti ambaye kwa wakati huo alionekana mtulivu, mcha Mungu, na hata alipomtongoza haikuwa rahisi kukataliwa. Na bila hata kuuliza uliza pale mtaani tabia za binti huyo, Abraham akatangaza ndoa fasta. Unajifunza nini kupitia stori hii kwa ufupi? Chochote ambacho utakuwa umejifunza kupitia stori hii, basi comment hapo chini, na pia usisahau kusubscribe kwenye channel yetu hii ili usipitwe na mambo mbalimbali ya kuelimisha, kuburudisha, lakini pia ya kitaarifa zaidi. Hii ni Sheko TV Online.